Nam, asante sana mtazamaji kwa kusalia na jarida Ijumaa ya leo. Tupo kwenye matukio ya wiki, na kidogo kabla niangazie swala la kukua kwa uchumi na vilevile ripoti iliyotolewa jana na shirika la takwimu nchini, kuna hili swala ambalo tumekuwa tukiliangazia na ni la wagombea huru. Maimuna, tunajua kwamba tayari kuna yule kiongozi wa chama cha ANC hapo jana alikuwa akitoa zile cheche ama kauli zake akisema kwamba kuwepo kwa zaidi ya wagombea huru wa urais 26 ikilinganishwa kwa mfano na watatu tu mwaka 2007, mwaka 2017, anasema kwamba kidogo hii hesabu haianani hata kidogo, akisema huenda kuna hata njama fiche pengine kuboronga yale mahesabu katika kuhakikisha kwamba kura zinamwendea mgombea mmoja. Sijui kama unakubaliana na matamshi kama hayo yanapotolewa wakati kama huu, ama pengine tayari wameona, vile wengine watasema wameona dalili za kushindwa.
Nafikiri Cecilia, mwanasiasa yeyote akiingia katika siasa anakuwa na wasiwasi wakati wowote ule, haswa kukiwa kuna uwanja umejaa watu wengi na wao wanapigania humo humo. Sasa hii kwamba kuna wagombea huru wa rais ambao wako 26, kwanza tulitaka demokrasia sisi wenyewe wa Kenya. Kwa hiyo demokrasia ni uwanja wazi wa kila mtu anayetaka kugombea kwa aina moja ama nyingine. Kwa hiyo ni sawa watu 26 kujitokeza, inamaanisha hao waliosema kwamba farasi ni watatu wanajua sasa hakuna farasi watatu. Hapa farasi 26 ukijumlisha na wao watatu ni farasi 29. Kwa hiyo uwanja ni wa kila mtu. Nafikiri wasiwasi mkubwa alionao Mheshimiwa Mudavadi, labda anaona kwamba kama kuna nia nyingine yoyote ya kuhakikisha kwamba hakuna ushindi wa moja kwa moja ambao ungeweza kupatikana ikiwa uchaguzi utaitwa, kwa sababu ikiwa kuna watu 26 wamejitokeza kuwania urais, lazima kuna kura nyingi sana zitakwenda mahali ambapo haziko mrengo huu ama mrengo ule mwingine. Kwa hiyo wasiwasi wake ni kwamba ikiwa uchaguzi utakuwa si ushindi wa moja kwa moja, basi hizi kura za hawa 26 zitakuwa ni kura muhimu sana za kujadiliwa, ili ikiwa marudio yametokea zijulikane zitaangukia upande gani. Nafikiri hapa ndo anapozungumzia kwamba pengine labda aona kuna kampeni maalumu imepangwa kuhakikisha kwamba hakuna ushindi moja kwa moja. Lakini kama umeingia kwenye siasa na anaelewa siasa, siasa hapa lazima kuwe na mipango tofauti. Kuna mipango ya kushinda na kuna mipango ya kumshinda mwenzako kwa mbinu yoyote ile. Sasa ikiwa hii ni mbinu mojawapo, basi na wao pia wangefanya bidii waangalie wale wagombea huru, je, wanaweza kugombea huru lakini wakawasaidia na wao, kwa sababu wagombea huru mara nyingi wanaweza kusema sisi tunataka viti, lakini huko kwengine mtajichagulia wenyewe. Hata ukimuuliza wakili hapo atakwambia yeye atajitetea peke yake. Huko mbele watu wataangalia kama watamchagua yule wanayetaka, lakini atajitetea yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawa wagombea huru pia watajitetea wenyewe, na itakapokuwa uchaguzi umekwisha, hesabu imepigwa na ikaonekana haikutimu, basi hawa wagombea huru ndo watakaoamua uchaguzi utakwenda upande gani na ushindi utakwenda upande gani na nani atakayeunda serikali. Lakini haitaundwa serikali bure. Hawa 26 watakuwemo katika hiyo serikali.
Naam.
Nikiongezea tu, ukumbuke kwamba Mheshimiwa Mudavadi hajatafuta kiti cha urais. Kwa hivyo asikuwe anaongea kwamba kuna wizi kama yeye mwenyewe hana ile confidence ya kwenda kutafuta kiti na kusema anaweza kusimama. Baada ya kusimama mara ya kwanza na akapata kura kidogo, aliogopa, hajaisimama mara ya kwanza.
Naam.
Wakati ule mwingine alisema Raila tosha, wakafanya kazi na yeye.
Naam.
Wakati huu mwingine yeye mwenyewe badala ya kufikiria angesimama peke yake, amesema yeye hata atakuwa Kenya Kwanza, na baadaye si eti apewe kiti cha ugombea wenza, yeye hata akipewa tu position kwa serikali kama cabinet secretary ametosheka, ako sawa.
Ako tu sawa.
Kwa hivyo sasa yeye atakuwaje anaweza kusemea wale ambao wamekuwa na ile confidence ya kutafuta kiti kama wagombea huru cha urais?
Ehe.
Tuseme hivi, watu wanatafuta viti, hata wale wanatafuta viti vya urais kama wagombea huru, kweli watabadilisha jinsi ambavyo siasa za Kenya zitakuwa kuelekea mbele? Kwa sababu ukumbuke kisheria kuna zile kura lazima upate na zile kaunti lazima ushinde ndio upate percentage ile inatakikana kikatiba ili uweze kuwa declared kwamba wewe ndio umeshinda kura ya urais wakati wa mara ya kwanza ya kupiga kura. Na kama wagombea huru watakuwa wamefanya kazi yao vizuri, hakuna yeyote yule kati ya Uhuru Kenyatta, ya Raila Odinga, William Ruto ama yeyote yule atafuta urais kupitia kwa tikiti yoyote ile ataweza kupata hii 50 plus 1 na apate ile percentage ya 24 counties ambayo inatakana au ameshinda, amepata at least nadhani 20% ya zile kura ziko pale. So itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo lazima kuna uoga. Nadhani hiyo ni kusema tu ile kuweka foundation kwamba wakati Ruto atashindwa watasema tulisema kwamba hao wagombea huru wako pale si kwa sababu wanatafuta viti wataiba, lakini pia watakuwa wameshinda kura. Kuiba wataiba vipi?
Wataiba vipi?
Itakuwaje? Wataiba vipi? Mara ukumbuke Ruto amesema hapa awali kwamba yeye amekuwa kwa serikali hakuna wizi wa kura. Sasa amejua imekuwaje leo wameona kuna wizi wa kura?
Hakuna deep state.
Kwa hivyo kuna ukorofi pale wa kisiasa.
Haya. Tuangazie swala la hii mbinu ambayo inataka kutumiwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Tunajua kwamba kiongozi wa muungano huo ama mpeperusha bendera Raila Odinga alipokuwa Nyandarua jana amesema kwamba wanapania kwamba katika kila maeneo ama nafasi za uongozi wanakaa kama vyama tanzu, kama ni chama cha Jubilee, Wiper, alafu waafikiane, tutakuwa tunasimamisha mtu mmoja kila eneo, mtu mmoja. Hii mbinu itafanya kazi, najua ulikuwa umeigusia kidogo awali, itafanya kazi hususan ikizingatia kwamba kuna vyama vikuu ambavyo vimekuja pamoja.
Nadhani fikra za Raila Odinga kwa mawazo yake anaona kama ameshinda kura ya urais tayari. Sasa anajipanga kule mbele akiwa amekuwa rais itakuwaje? Atafanya kazi vipi kama hatapata viongozi wabunge kutoka Azimio au vyama vile viko vya karibu sana, kwa sababu kumbuke hata kama tuko na vyama vingi Azimio, si vyama vyote viko na uhusiano wa karibu na Raila Odinga. Kumaanisha baadaye, baada ya uchaguzi, chama chochote kinaweza amua kwamba hazifanyi kazi na Azimio, vinaondoka na kutoka na wabunge wake. Kwa hivyo ukiwa rais utakuwa na shida sana kupitisha miswada pale bungeni ama shughuli za serikali kupitishwa kwa haraka na urahisi. Kwa hivyo ni fikira zake, lakini haitaweza kufanya kazi. Tukumbuke kwamba nilisema mtu ni watu. Hao watu unawahitaji. Na wewe kama unatafuta kiti kule juu ya urais, wachaneni hao wengine wako hapo chini, watafute viti vyao na wote waseme kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja, baba ni yule mmoja, lakini kila mtu hapa chini tuangalie, tupambane debeni. Lakini ukianza kubagua useme wewe hutaweza kutafuta kwamba tumefikiria, tumetembea tembea, tukafanya polling hiyo popularity vote. Na ukumbuke hata tukiuliza hii mambo anasema watafanya kuona nani ako more popular. Kwani nani yule anajibu hizo vitu? Mara nyingi ukiuliza kule nyumbani mashinani, wamama na wazee wale wanapiga kura hawajajibu chochote. Sasa kama ni maswala ambayo yanaulizwa, unaulizwa kule kwa barabara, vijana wengine labda hata hawana kura, wenyewe watapiga. So ile popularity vote wanatafuta yenyewe haionyeshi kwamba hivyo ndivyo vimeshinda. Ukumbuke hata hapo awali tumepata mtu anakuwa ako mbele sana kwa popularity vote ya wananchi, lakini kura zikipigwa hana kura kwa debe, kwa sababu wale wanapiga hawashughuliki sana na mambo ya kusema tujibu maswali saa hizi nani atakuwa mbele. Ni kama hizi polls zinafanywa kwa Twitter. Hao watu wako Twitter labda hata wengine hawakupigi kura na wenyewe hawana hata kura wenyewe, lakini wako kwa Twitter. Kwa hivyo Raila Odinga nadhani anakosea, na akiendelea jinsi ambavyo anavyoendelea, nadhani kwamba Mheshimiwa Ruto atashinda kiti cha urais mapema sana, kwa sababu ukiendelea kufanya mambo yanafuruga jinsi ambavyo watu wako karibu nawe, wanashirikiana na wewe, basi watafika mahali wanyamaze, waseme nyinyi mwamweni.
Aha. Naam.
Na ukumbuke kila mtu kuna watu wake.
Wako na watu wake. Maimuna, taswira nzuri ama picha nzuri ambayo inajitokeza tunapozungumzia hili swala ni Mombasa. Tunafahamu kwamba tayari muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamefikia, kwa mfano Shahbal akamuunga mkono mwenzake ambaye ni Abdul Swamad, lakini tunajua kwamba vile vile Sonko kwa mfano tayari amejitosa kwenye kinyang'anyiro hicho, ameshapokezwa tiketi ya Wiper. Haya, tuwafahamu kuna madai kwamba yule ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Shahbal hajaridhika, manake hakushauriwa kabla ya Shahbal kuwafikia kwamba sasa hatasimama kama gavana, lakini atakuwa anamuunga mkono mwenzake Abdul Swamad. Hii taswira inajitokeza sana katika maeneo mengi. Mbinu kama hizi zina hatari gani katika siku za usoni, uongozi wa siku za usoni?
Cecilia, na kwanza nimeshukuru umeleta swali hili na nakubaliana na wakili alivyoeleza kwamba ni kama mtu hutaki kusaidiwa na katika kazi ambayo unaitafuta. Na mtu kabisa, mtu ni watu, na kiongozi ukitaka kuwa kiongozi wa sawasawa, kiongozi ni kuleta watu pamoja. Sasa huu mfano ulioleta wa Mombasa ni mfano mzuri kwa sababu inaonekana wazi lile tatizo haswa lililoko Azimio.
Ni hili tatizo linaitwa zoning, la kugawa maeneo fulani kwa chama fulani. Na ingelikuwa tangu mwanzo wamezungumzia masuala haya, na hakika vyama vingi sana visingeweza kuingia katika muungano wa Azimio, kwa sababu tangu mwanzo tulisikia tetesi kwamba kila chama kinasema hakiwezi kujivunja kwa kuingia katika Azimio. Kwa hiyo wamechukua muda mrefu sana kuhakikisha watatekeleza jambo ambalo vyama vingi vilikataa. Kwanza mpaka dakika hii karibu vyama vyote vimeweza kupeleka ile orodha ya waniaji wao na wengi wao washapatiwa certificate. Kwa hiyo kila mmoja aliyoko katika chama ambacho kimeingia katika Azimio tayari ana certificate ya chama chake. Kwa hiyo hapa kuna tatizo kubwa kwamba watarudi wafanyiwe tena mchujo ndani ya Azimio kupitia huo mchakato wa kwamba kuangalia nani ana umaarufu zaidi. Hapo inamaanisha wale waliopewa cheti cha chama chao watapokonywa vyeti na cheti kitakachotolewa ni cheti cha Azimio. Sasa hapa tukisema kwamba Shahbal alikubali, tunajua kwa uhakika kwamba Shahbal alilazimishwa na akaambiwa aondoke amwachie Abdulswamad. Hiyo inajulikana wazi na watu wengi hawakufurahi, wafuasi wake.
Haya.
Tumeona wafuasi wametoka kwa kelele, hata mwanaji mwenza alikuwa hana habari, alijua labda watapitia mchakato ule wa ODM, waangalie atakayeshinda atamsaidia mwenzake, lakini hii ya kulazimishwa ndio imeleta shida. Na shida yenyewe tuiona zaidi sasa kwamba hata ndani ya Azimio kuna shida. Ndio maana Wiper sasa akaamua na yeye atamleta Sonko mjini aje awanie kama Wiper candidate na ashikane na mwenzake Ali Mbogo hapa wawe ni timu moja. Sasa ukitizama, ikiwa mchujo utapatikana mwingine, huu mchujo tuseme utafanywa baina ya Abdulswamad na Sonko pia, halafu aambiwe Sonko labda wewe umeshinda Abdulswamad kaa, ama Abdulswamad umeshinda Sonko kaa. Hii ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ule uwazi haukuweko tangu mwanzo. Vyama vingi vililalamika vikasema hatutaki kwenda zoning, kila chama kifuate upande wake, lakini walikubali jambo moja na walikubali hadharani kwamba mgombea wa urais katika Azimio atakuwa Raila Odinga. Wote wakakubali na wakaweka sahihi mkataba huo. Sasa mikataba mingi, ndio maana unasikia wengine wakikwambia tuliweka saini lakini hatujui tumesaini kitu gani, na kumbe wamesaini hawajui kwamba wamesaini kwamba mtapitia mchakato mwingine mpya. Ndio maana tukaona kwamba kuna kamati ile ya National Election Board imeundwa, halafu wakaunda Appeals Board ya coalition pia. Kwa sababu gani wameunda hivyo vyombo sasa hivi? Wameunda kwa sababu iweze kutekeleza majukumu yake katika coalition yao ya muungano, kwa sababu kila chama pia inayo National Election Board, inafanya yale masuala ya election, wanachagua, wanatoa cheti. Sasa wale wote waliopewa vyeti na vyama vyao watawapeleka wapi? Na nyinyi mwataka kura za kushinda.
Haya.
Mimi naona kwa maoni yangu hakuna kura ya kushinda hapa.
Naam.
Hapa ni kura ya kushindwa, kwa sababu utakapokuwa umewapokonya watu vyeti vyao na wamepitia mchakato wote, watu washaingia ground, wategemea utawapeleka wapi?
Haya. Naam. Haya. Bila shaka waangalie swala hilo tena. Mtazamaji, tuachane na hayo kabisa, lakini tuangalie swala ambalo lilitokeza kwenye ripoti iliyotolewa hapo jana na shirika la takwimu nchini, yani KNBS, na kulikuwa na maswala mengi ambayo yaliibuka. Mojawapo ni kwamba kwenye ripoti hiyo miaka ya wastani ya wanaume nchini ni umri wa miaka 60.6 na wanawake ni umri wa miaka 66.5. Bwana Dennis, nyinyi wanaume mmemulikwa, mnaonekana kwamba hata katika kaunti zote 47 wanasema kwamba hakuna mwanamume ambaye anaweza kaishi umri wa zaidi ya miaka 70. Ni kwa nini? Ni vigezo vipi ambavyo vinachangia?
Nadhani bado kihistoria wanaume wanaishi jinsi ambavyo walikuwa wanaishi kitambo, ile kwamba wewe ndiye unafanya bidii sana kutafuta, kufanya kazi zile nzito, wewe ndiye utakuwa pale nje. Kama mwanaume kitamaduni, hata nikiwa naumia sitaweza kupiga nduru, siwezi lia, sifanya chochote, sina mtu labda wa kueleza. Hatuna hiyo opportunity ama hiyo space kama mwanamke. Yeah, unajua mko na vyama, Mtaenda pale mpige gumzi. Kuna unasema ile watu, kuna ile kawaida so, watu wanasema wanawake wanakaa pamoja wanapiga story. Utapata wanaume kwa haraka wakikaa pamoja, na ukiona wameketi pamoja ni kwa baa wanakunywa pombe. Na wakikunywa pombe mara nyingi si eti wanaongea mambo yao binafsi, ni story tu kawaida, ni siasa tu.
Siasa wakijaribu sana.
Lakini unapata ni tofauti na mwanamke. Watakaa pale, mwanamke utaondoka uende ukae na mwenzako, umweleze jinsi mume wako ama rafiki yako anakutesa, utapata opportunity ya kutoa hayo mawazo na uishi vizuri. Wanaume hatufanyi hivyo, inakuwa ni vigumu. Hatuna systems za kuhakikisha ukionekana ukifanya hivyo unaonekana kama wewe uko mnyonge, haujaweza.
Naam.
Kuna unasikia hata tumepata hapa awali unaambiwa kwamba mwanaume atachapwa na mke wake, lakini hatasema chochote kwa sababu akisema anaonekana kama yeye hana nguvu za kutosha. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na inapatikana kwamba huyu mwanamume hawezi akaishi kwa miaka mingi. Itakuwa ni ukweli, kwa sababu hata kwenda hospitali kutafuta dawa, utapata kwamba mwanaume anasikia ni mgonjwa, lakini hawezi akaenda kule, anavumilia.
Wanavumilia.
Unapata yeye amekuwa na hizi symptoms kwa muda mrefu, lakini akipata pesa kidogo anapatia mke wake, anapatia watoto wake, inakuwa kwamba yeye ni provider mara nyingi. Wachache tu unapata labda yeye anajiona peke yake akiwa na pesa zake, atajiangalia hata hospitali, kwenda consultation, kula vizuri. Unapata kuna wengi wengi wa kazi, mtu anaenda kazi na hata kula siku mzima, yeye ile kidogo anafikiria jinsi ambavyo atapeleka nyumbani.
Naam. Atalipa karo ya shule. Maimuna, unaona kwamba mfano ni kwenye hata sensa ya mwaka 2019 tukirejelea swala hili ambapo ripoti ilionyesha kwamba idadi ya wanawake humu nchini ni kubwa ikilinganishwa na ya wanaume. Hili swala limekuwepo tu kwa miaka na mikaka, sijui kwenda mbele wanaume wajikakamue kivipi ama ni hali ya maisha?
Cecilia, nafikiri huo utafiti utabidi ufanywe zaidi tupate kuelewa ni sehemu gani walikwenda, kwa sababu inategemea pia maeneo, kwamba kuna maeneo mengine utakuta wanawake kweli wanaishi miaka mingi sana na wanaume pia wanaishi miaka mingi, lakini kuna sehemu nyingine pia wanaume kwa ujumla hawaishi miaka mingi sana. Kwa hiyo labda ni maumbile ya mwanamke kwamba anavyochukulia ulimwengu na anavyoishi, pengine kwa sababu pia yeye ni mlezi, unajua mama yeye ndo anayejenga familia. Kwa hiyo pengine ni maumbile ya mwanamke kuweza kudumu kwa muda mrefu.
Naam, bila shaka Maimuna, hatuna la ziada. Nataka tukomee hapo kwenye kipindi chetu Matukio ya Wiki Ijumaa ya leo. Mtazamaji, nimekuwa na Dennis Anyoka, huyu ni wakili mchanganuzi wa masuala ya siasa na vilevile atakuwa anawania kiti cha eneo bunge la West Mugirango kupitia tiketi kama mgombea huru. Kutoka Mombasa nimekuwa na Maimuna Mwidau, ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Mtazamaji, vilevile akitupa kauli zake kuhusiana na baadhi ya masuala ibuka wiki hii. Ni masuala mengi tu, lakini mtazamaji, tutakuwa tunaangazia tena wakati mwingine. Nimekuwa Cecilia Wakesho Mathuva, niruhusu niwapishe wenzangu kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama KTN News. Kwaheri.